Sasa.
Watoto imbeni.
Imbeni mkawimbo
Kalete ngoma.
Ngoja nani alete ngoma.
Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu.
Upendo wa Mungu Baba ni wa ajabu. Upendo wa Mungu Baba ni wa ajabu. Waweza kwenda juu, waweza kwenda chini, waweza kwenda mbele, waweza kwenda nyuma, upande upande wa mataifa yote. Upande upande upande.
Kwenda nyuma, upande upande wa mataifa yote, upande upande wa mataifa yote.
Haleluya.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru sana Mungu kwa kuwakuta nyinyi watoto wa Mungu. Unajua Mungu ndio baba yenu.
Ndio.
Nianze kuuliza, jamani, baba yangu yuko wapi? Mama yangu yuko wapi? Mungu ndio kila kitu. Sawa? Mungu ndiye baba yetu wote. Sisi wote tunatunzwa na Mungu Baba. Yeye
Kampe.
anavyo vyote.
Kampe simu.
Sawa? Kwake kila kitu kinapatikana.
Rekodi muda 20.
Nashukuru pia kwa ajili ya mama yenu hapo na yote ambayo yanafanyika mahali hapa. Mungu awabariki sana. Hizi ni zawadi kidogo tu ambazo wazazi wenu, ndugu zenu, tulipoambia jamani tunaenda, inaitwaje? The Joy of God. Tunaenda kuwasalimia. Mwingine akasema hebu angalia kiatu hiki, mwingine angalia kasukari, mwingine angalia kachumvi, mwingine angalia sabuni. Kwa hiyo ndio tukakusanya vyote, tumekuja navyo
Mwingine kajogoo.
na nguo na hapo tumewaletea na jogoo. Yuko wapi yule? Nakula kuku kabisa.
Yes, halo.
Yuko wapi?
Mlete hapa dada.
Mlete bwana.
Mlete.
Mlete jogoo.
Mlete jogoo amuone.
Mtoto aone jogoo.
Sijamsahau.
Kuna jogoo.
Tunawashukuru sana. Mungu awabariki.
Umewahi kula nyama ya kuku? Tamu. Mama yenu mmoja akasema wapelekee hii. Yeah. Sisi sio mara ya mwisho kuja tena. Tumewafahamu tu, naamini tu.
Mtoto unaogopa?
Naogopa kuku. Nani ambebe?
Nani ambebe jogoo?
Mimi hapa. Mimi hapa. Mimi hapa.
Hai.
Na mtu anataka ambebe, nataka courageous, jasiri wa kumshika kuku. Baraka.
Baraka, Baraka, Baraka mwache abebe jogoo.
Baraka. Hebu mchukue mbebe. Yes, mchukue.
Amen.
Wow. Utamuweza. Dada. Basi Baraka ameweza kumbeba kuku. Karibu mama, kama una chochote cha kusema.
Kwa kweli mimi cha kwanza namshukuru Mungu. Tuimbe ule wimbo wa kusema tunasema asante.
Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wetu.
Asante. Kuna mtu alipiga simu, sijui kama itakuwa
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wetu.
Oh, uno kama wewe, pendo kama wako, pendo kama wako,
Pendo kama wako, pendo kama wako, pendo kama wako, ewe Mungu wetu. Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wetu.
Alfa
Asante, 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 ewe Mungu wetu.
Haleluya. Pia kuna vitu, pesa kidogo, na mwingine akasema jamani, na mimi niweke haka, na mimi unaona, na huyu saizi akasema na mimi nilisahau jamani, naomba niweke hapa.
Tunaona mtungi wa gesi ule pale.
Unaona mtungi wa gesi eh?
Barikiwe sana.
Angalau gesi. Mwingine akasema angalau luku, nisikia kuna umeme Alafu pipi mbona sijaziona jamani, ziko wapi? Afadhali jamani, no
Tuko kwa mbili za
za pipi. Aya. Wengine wameanza kuleta hapa hapa jamani.
He, ona. Oyo. Sawa sawa. Mimi nafikiri hapa ni mwanzo tu. Tutaenda kuwaonyesha.
Yaani hata kiroho hao watoto nataka wamjue Mungu, yaani waishi kwa kumtumainia Mungu na sio kazi.
Yeah. Usi unaona wakina mama, kila mtu atachukua mtoto hapa, aombe naye, amuombe, amuombe.
Amen.
Na mimi nawaombea. Kama kuna amenaswa, ananaswa. Wanajua wenyewe. Okay.
Yaani
Basi kwa hii tunakukabidhi mama hiki kitu kidogo kilichopo.
sio kidogo, yaani tu Mungu awabariki.
Yeah.
Asanteni sana.
Amen.
Asanteni, Mungu awabariki na awatie nguvu na awalinde.
Amen. Amen. Hebu rudieni yako kakikonzo.
Kwa sauti.
Asanteni, Mungu awabariki na awatie nguvu na awalinde.
Amen.
Unajua kuna wengine hawako hapa, wako kule, waambieni wale pale. Unaona kwenye kile nani? Kwenye hiki hapa. Hiki hapa. Hapo ndani. Waambieni. Wanyosheni na mikono kabisa. Semeni
Asanteni, Mungu awabariki na awatie nguvu na awalinde.
Amen. Nao wameitikia amen. Amen. Basi Mungu awabariki. Tuende hapo tukaombe pamoja. Au kuna lolote la kusema?
Mimi nitaka nishukuru, si nilitaka, ninaomba niwashukuru.
Amen. Mimi niwe karibu na wewe.
Kwanza ninamshukuru Mungu sana. Yeye ndiye aliyekuwa ananiona kwamba nilikuwa nafuata kile kipindi cha Sema na Siku Yako.
Na siku yako. Haleluya.
Kile kipindi,
Upate baraka zako.
amina. Kile kipindi, yani kila ilipofika saa 10 nilijikuta nimeamka nasikiliza. Nilikuwa natamani sana kumfahamu huyo mtu. Kipindi fulani nilikuwa nasikia anasema, haya niko huku Marekani, namba zangu za simu ziko hivi na hivi, lakini nilikuwa naogopa kumpigia, nilikuwa naridhika tu kupata kusikiliza. Yani ulinitia moyo. Kwa sababu nilikuwa nimekata tamaa.
Amen.
Yani watu wote mimi walikuwa hawanipendi. Wote, hata wale niliokaa nao nyumba moja hivi. Nilikuwa naonekana kinyago, kichaa. Hata kazini walikuwa nasema ni kichaa kwa sababu nilipopata ajali niliumiza kichwa, niliumiza mbavu, nimekaa sana hospitali, wakawa nasema hivyo. Sasa mimi faraja yangu ilikuwa ile Sema na Siku Yako. Ndio ilikuwa inanitia moyo. Yaani nilikuwa nasema sawa pamoja na hayo yote. Sasa sikujua kwamba siku moja Mungu atanikutanisha na wewe, sikujua. Na nilimwahidia Mungu nikitembea, nikirudi kazini kwa sababu mkono ulikuwa umekatika. Huku kwenye mbavu nilikuwa nimepasuka.
Oh.
Kumbe nikasema nikirudi, nikija kuwa kama zamani, Mungu nitakutunzia watoto yatima kama shukrani. Ndio maana nikakiita hiki kituo The Joy of God. Yaani ninafurahi kwamba Mungu ameniona nikatembea. Maana nisingetembea, sijui kama ningekuwepo.
Hallelujah.
Lakini namshukuru Mungu na ninafurahi kwa sababu furaha ya Mungu ndio nguvu yangu mimi. Furaha ya Mungu ndio nguvu ya hawa watoto.
Amen.
Nilipoanzisha kituo sio kwamba nilikuwa na budget. Sikuwa hata na shilingi, maana hata kazini nilikuwa sina kazi, nilikuwa mgonjwa. Lakini namshukuru huyu Mungu alishika watu. Kuna watu kabisa wananiambia, sister, nimetoka Mwanza, Mungu ananiambia niende kwenye kituo cha sister, hana mtu. Hana mtu. Na kuna mtu kabisa ametoka nje anasema kila nikikaa kazini naona Afrika. Kila nikikaa kazini naona Afrika. Alikuja hapa analia. Kumbe sio Mungu tu wa hivi, ni yule Mungu asema na siku yako. Kwa sababu ndiye aliyenikuza, ndiye aliyenilea, ndiye aliyenipa imani ya kumtegemea na kwamba watu wote hata kama ni askofu, Mungu ndio mkubwa zaidi. Kumbe ndio nawashukuru. Na leo Mungu amenihakikishia kama kweli nilikuwa naisikiliza ile redio.
Amen. Amen. Hallelujah.
Siku nilipomjua huyu kaka Alex, alipojitambulisha, nikasema nikwambie mimi namtaka mchungaji anaitwa Asajile. Sio kama alisharudi Tanzania. Mimi namsikilizaga, akasema sister, nitakuletea, ninasali naye. Nitafanya mpango tu aje.
Amen.
Yaani ni kweli ni social worker, ni mtu wa ustawi wa jamii, lakini mimi nilimuona kama vile ni mchungaji kwa sababu anasali na mtu ambaye amenikuza mimi, amenilea. Huwa tunamjua Mungu, kumbe Mungu bado hatumjui. Bado. Mimi nilikuwa najua kabisa ndio mwisho, nishaweka naziza maisha na nini ndio mwisho. Kumbe nilikuwa bado sijamjua Mungu. Sasa hivi ndo namjifunza Mungu ili nimjue.
Yeah.
Nimjue zaidi, nimtegemee kama wewe unavyoongea. Kwa sababu na hakika yale unayoongea ndio unayaishi.
Yeah. Sawa sawa.
Hicho cha kwanza. Cha pili, nawashukuru sana kwa kuguswa, kwa sababu wengi wamenipigia simu, sisa tumesikia kuna wanakuongea kwenye redio, sisa tumesikia.
Mm.
Nashukuru kwa sababu kwenda kwenye redio mpaka uwe na hela, lakini mimi Mungu ameniongeleshea.
Mm. Mm.
Namshukuru huyu Mungu kwa huruma yake.
Mm.
Ameniongeleshea, nimesikika. Saa hizi watu wameanza kunijua, wengi tu wananipigia simu, kumbe sisi tulipitia magumu hivi, mbona hukutuambia? Nikasema mbona hamkuwahi kuniuliza?
Kwa hiyo akaanza kukuuliza.
Hata pale pale kazini wananiuliza, sister, kumbe ndio maana siku zingine hata ucheki. Nikasema sasa unachekaje? Nyumbani hakuna chakula, unacheka nini?
Eh, yeah.
Hujui watoto watakula nini? Kumbe nawashukuru sana pia mmeweza kunifahamisha kwa watu.
Mm.
Ninawashukuru zaidi kwa upendo. Isingekuwa upendo msingekuwepo hapa.
Amen. Mm.
Na hasa nashukuru upendo wa kaka Alexi. Nimemwambia wewe ndio baba yangu.
Alex, njoo kidogo hapa.
Amen.
Eh?
Kweli. Yaani huyu kaka amenitoa kabisa, amenitoa.
Yeah. Mm.
Yaani ananitia moyo. Ni muda mfupi lakini ninasikia nina amani. Hata kama nina mzigo nikimpigia anakushauri kinachoeleweka.
Mm.
Ninamshukuru, ninakushukuru kaka Alex.
Usijali, tuko pamoja.
Mungu akubariki, akuinue, maana hawa watoto hawa umeacha picha ambayo hawatakusahau.
Amen.
Mm.
Ninawashukuru kingine, msiniache, mnibebe kwa Yesu. Kwa sababu mimi nilishakufa, nilitangazwa nimekufa.
Amen.
Yaani ile siku ya ajali ilitangazika kabisa mimi nimekufa.
Mm. Mm.
Kumbe tunakufa tunaacha. Sasa ukifa ukiacha kama umetenda jema. Mimi sio tu nalea watoto, mimi pia ni nesi.
Mm.
Kumbe huwa napambania hata watu wanaokuwa wanaumwa.
Mm.
Kwa kweli, nikiona mtu kabisa huyu yeye lazima nipambane, hata kama ni damu yangu nitoe nimpe.
Mm.
Kabisa. Kumbe Mungu aniinue, yani anitumie kweli kweli, kwa sababu amenizaa mara ya pili.
Mm.
Kumbe kweli nitumike na watu wamuone Mungu ndani yangu, sio kwa maneno, kwa vitendo.
Amen. Mm. Amen.
Nawashukuru sana.
Amen.
Ubarikiwe.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Mungu akulinde.
Amina. Watoto wangu ndio hapa. Sisi tuko madhehebu yote.
Mm.
Kuna wengine hapa hawajabatizwa kabisa.
Amen.
Kuna wengine ni Waislamu, lakini tunapendana.
Mm. Amen. Amen. Ehe. Kaka Alex, una chochote cha kusema?
Naam, mimi ninacho cha kusema.
Mm.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo.
Mm.
Haikuwa rahisi.
Mm.
Yaani tangu nimefahamu hiki kituo, unajua sisi ustawi wa jamii, vituo vyote viko chini yetu, tunavikagua.
Mm. Kwa hiyo wewe unashughulika na mambo ya ustawi.
Niko kwenye ustawi wa jamii hapo Arusha Jiji.
Okay. Sawa sawa.
Sasa siku nimekifahamu hiki kituo, nikasema sasa nitakuwa ni hiki kituo. Vituo vipo vingi sana, lakini kuna ule uvuvio, unakuta kuna msukumo fulani unakusukuma ya kuna kitu ambacho si kwamba kiko the best, hapana, inategemeana namna ambavyo umesukumwa na Mungu.
Mm. Yeah. Mm.
Na vituo vingine kweli tunavitembelea na vipo vyenye uhitaji, lakini uhitaji unatofautiana.
Yeah. Mm.
Huyu sister kwanza nadhani kuna kitu hajasema, ana chuma hapo alipo ana chuma, lakini hajasema.
Mm.
Ni wazi kwamba baada ya kunifahamisha historia yake hapa, kwa kweli iliniingia sana kwenye nafsi yangu, na alivyosema kwamba nimekuwa nikifuatilia mchungaji akakutaja wewe, nikasema huyu tunasali naye, naomba nikutanishe naye nimuone, ikiwezekana afike hapa.
Mm. Sawa.
Nikasema atafika, nitaongea naye na atafika, hawezi kushindwa kufika kwa sababu ni nguvu ya Mungu inazidi kutenda kazi.
Amen. Mm. Yeah.
Na nachoweza kushukuru ni vile ambavyo uliniahidi ukasema, Alex mwambie nitakuja.
Yaani nakushukuru.
Amen.
Alex mwambie sio kuja tu, na hata watoto nitakuja niweze kufanya nao
Maombi
Mm.
maombi.
Yeah.
utushushie Mungu mundani.
Nakushukuru kwa hilo, sio wewe tu, timu yako yote.
Amen.
Naomba Mungu azidi kuwapa baraka
Kwa kweli
Amen. Amen.
pale walipotoa, awajazie zaidi
mbarikiwe.
Amen. Amen.
na wazidi kuwa na moyo wa upendo hivi, kwa sababu hii ndo sadaka ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka.
Amen. Amen.
Na tunajua kuna watu wana vitu mpaka vya ziada, lakini wanaenda mabaa, wanaenda wapi? Lakini sisi tunajua wapendwa, kile walichokuwa nacho kidogo, wameamua ni bora tushirikiane na
Mm.
Sio kidogo, ni kingi.
wenzetu.
Mm.
Kwao ni wazi kwamba kwao wanaweza kaona ni kidogo, lakini kwa mpokeaji ni kikubwa na ni alama.
Time is
Yeah.
Kwa hiyo sasa sisi tunakushukuru na timu yako, huduma yako tunaishukuru, ni njema.
Mm.
Tunajua mnaenda sehemu tofauti tofauti. Mungu azidi kuwaletea watu wa kuendelea kuungana na ninyi kwenye kufika kule ambako mnakuwa mnatarajia kufika.
Mm. Amen.
Naitwa Alex.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi mi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kwanza kupata fursa kama hii ya kukutana na watoto wa Mungu.
Asante.
Hili jambo nimelitangaza tu redioni. Redio yetu inaitwa Shalom Radio 97.3 na kanisa letu ni DNPC, Disciples Nation Pentecost Church. Yaani ni kanisa la Pentecoste Kaloleni, ndio linafahamika zaidi kwa jina hilo. Na mchungaji wetu kiongozi anaitwa Gerard Bigurube na mchungaji msaidizi anaitwa Walieli Akio. Sasa mimi ni missionary katika hilo kanisa, ninazunguka maeneo mbalimbali. Wakati wa Pasaka tulikuwa na Manga, nako tulikuta kituo cha watoto. Ni baba mmoja analea watoto kwenye nyumba yake, ni dokta. Nashukuru na wewe ni nesi. Kumbe yeah. Alafu nilipokuwa Marekani, California, nilimkuta rafiki yangu mmoja naye ni dokta. Yeye anachukua vitoto vilivyozaliwa.
Ndio.
Ile kimezaliwa kule unakuta mwingine labda ame madawa ya kulevya, mwanamke kazaa tu mtaroni. Nako Marekani wapo wa aina hiyo.
Wapo.
Mmoja alikutwa chini ya daraja, amekuja mtoto chakula kinatokea tumboni. Lakini yeye kwa sababu ni dokta akaamua atumie dokta wake kuhakikisha mtoto analelewa kama familia mpaka anakuwa mtu mzima. Kwa hiyo kuna mambo ambayo watu wanafanya kama vile Mungu ameleta hilo jambo ili aone na sisi tunashare upendo wetu namna gani. Najua tunafanya kazi pamoja na Mungu.
Na Mungu
Kwa hiyo unakuta kila mtu anapewa kipawa mbalimbali. Unaona hapa sasa, wewe umehakikisha huyu naye yuko kazini serikalini huko, lakini bado ametumiwa na Mungu kufikia watu.
saidia.
Na sisi unajua watu ilipotangaza watu walikuwa wanapishana, wa kuleta mche wa sabuni, wa kuleta sukari.
Mungu awabariki
Sasa mimi nina huduma ya kumwombea mtu mmoja mmoja. Sasa ikawa akileta namuombea. Unajua kinatokea nini? Mungu anaanza kujibu mambo yake nyumbani kwake.
kule nyumbani kwake.
Kwa hiyo unapotoa sio kwamba unapata hasara. Mungu atakapokusukuma fanya kitu kwa ajili ya yatima, fanya kitu kwa ajili ya muhitaji, ni kwa ajili ya faida yako, ni kama unawekeza. Yaani nilishangaa mtu anasema tu namuombea, Mungu anaanza kushughulikia ya nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi naona ni baraka kuwahudumia watu kama hao, na naamini sio mwisho kuja hapa ya kabisa ya.
Jamani, usiniache kiroho hasa.
Na ndio kwenye msingi.
Yaani kiroho.
Unaona kilichotufanya tukutane ni kiroho.
Ndio.
Basi namshukuru Mungu. Hata hivi tunaelekea Sombetini, kuna semina ya wiki mbili tunaita weekend revival.
Ndio.
Kila mwisho wa wiki tunakuwa mahali kuwaandaa watu kwa ajili ya kuja kwa Yesu.
Amen.
Unaona? Yesu karibu anarudi. Hizi shida na matatizo ni ya muda tu, tutayaacha. Tujue tunaelekea mbinguni.
Amen.
Kwa hiyo kila mtu anapokaa hapa duniani ajue ninapita. Hata kama unapita kwenye jambo gumu kiasi gani, ninapita.
Gumu.
Sasa unapopita lazima ujue aliyekuweka hapa duniani alikuweka kwa kusudi gani. Usipojua utang'ang'ana tu kubadilisha magari, na mimi niwe na hili jumba, na mimi niwe na hiki, unawasahau watoto kama hao ambao Mungu anasema mimi ni baba wa yatima.
Wayatima.
Unaona? Kwa hiyo sisi tunajua tumepata fursa kubwa sana kuja hapa, na Mungu awabariki watu ambao wametusupport.
Amina.
Mimi nasemaga nina mabilionea wangu, nikitamka kitu wanakuja.
Amina, ni kweli.
Unaona? Na pia kwa ajili ya redio yetu Shalom Radio 97.3 imekuwa msaada mkubwa sana.
Sana.
Unaona sasa, mi najua iye kwa kusema tu, tena nitarudia nikapambe vizuri zaidi ili unaona na wengine
Mimi nimepigiwa simu mpaka kutoka Singida. Kuna sister mmoja, kumbe tunakutanaga na wewe sister, kumbe ndio hivyo. Kumbe unakaa na watoto.
unaona, yeah.
Mimi najua wewe ni nesi.
Na mimi nawahamasisha zaidi watu waendelee kutoa kwa ajili ya hii. Tena kiko mjini tu hapa katikati. Mtu
Hii nyumba tumepewa na baba mwenye nyumba anaumwa, yuko Nairobi amelazwa.
okay. Naye pia tutaomba kwa ajili yake kwamba Mungu amponye kutoka katika hiyo hali.
Maana kweli kitu alichokifanya ni cha tofauti sana.
Ni kikubwa, alafu ni Muislamu.
No.
Watu wanashangaa.
Sasa huo ndio upendo wa Mungu ambao Mungu anataka tuonyeshe kwa watu wote.
Haya, karibuni ndani.
Sawa, basi nashukuru kwa ajili ya hii.
Wakaribisheni wageni ndani.
Jamani, mnatukaribisha ndani. Haya.